Na sasa moja kwa moja tuungane na mwenzetu Patrick Nyembera ambaye yupo katika dimba la CCM Kirumba pale Mwanza na anakwenda kutufahamisha hali ilivyo huko kwa sasa. Patrick.
Naam, shukran sana. Hiyo ni taarifa ambayo umeweza kuipata kutokea huku Mwanza, na mimi ni Patrick Nyembera nikiwa hapa katika jiji la Mwanza. Jana ndani ya Mshike Mshike Akida tuliweza kuja na mkongwe au wakongwe wawili, mzee Halfan Ngasa pamoja na Philemon Felician Fumo. Na kiasili kabisa Fumo yeye aliichezea timu ya Yanga, lakini kwa upande wa mzee Ngasa yeye alikuwa na maabara makubwa sana na Simba, lakini akupata kusajiliwa na timu hiyo. Lakini leo hii tunaye Pele wa Mwanza, Juma Amir Maftah, ambaye yeye naye anatukaribisha hapa Mwanza, lakini pia tutapitia naye machache hasa kuhusiana na timu hizo kuto kuwepo katika jiji hili la Mwanza na kwenda kufanya mazoezi katika maeneo tofauti. Juma Amir, karibu sana katika Mshike Mshike Viwanjani.
Asante sana, nashukuru sana.
Naam, Juma, kama ambavyo umeweza kusikia ripoti mbili kwamba Yanga pamoja na Simba wanafanya mazoezi yao katika maeneo tofauti. Yanga akiwa Shinyanga, lakini Simba akienda kilomita 40 pale Misungwi kwa ajili ya kufanya mazoezi. Na tumeangalia hapa bango likionyesha kwamba uwanja huu ni marufuku kutumika mpaka tarehe 28.
Mpaka tarehe 28. Ni ukweli kabisa, kwa sababu ukiangalia ukubwa au umuhimu wa mechi yenyewe ni lazima timu zote zitoke nje ya mkoa wa Mwanza, kwa sababu haiwezekani timu moja ikabaki hapa na nyingine ikawa imetoka. Yaani Simba lazima watoke na Yanga watoke, ili kusiwepo na ile wanasema vitu vile sintofahamu.
Yeah.
Kwa sababu Simba na Yanga huwa kuna hujuma, kuna mambo mengi. Kwa hiyo kutoka kwao ndio wao wanaamini kuwa ndio ushindi wao. Kwa hiyo Simba kwenda sio kwa sababu eti wanaenda kufanya mambo fulani fulani, ile kutoka kwenda sehemu nyingine ndio wao huwa wanaamini kama ndio timu inashinda. Na ukizingatia umuhimu wa mechi yenyewe na ule ushabiki na yale mambo ambayo yanakuwa yanafanyika. Kwa hiyo kuiacha Simba au kuiacha Yanga hapa kwa kweli lisingekuwa jambo sahihi.
Kuna jambo ambalo nimeliona mapema hapa. Wewe ni mwenyeji hapa Mwanza. Uwanja huu umekuwa mgumu kuingilika. Tumezoea makomando kuweza kuingia katika viwanja ambacho kitatumika kwenye mechi, lakini nimeona hapa kumekuwa kuna ugumu mkubwa sana na milango imefungwa wakati wote, na nimeona ulinzi upo katika kila kona ya uwanja huu wa CCM Kirumba.
Kwa sasa hivi huwezi ukaingia, na hata kama utaingia basi utaingia kwa ruksa maalum na kibali maalum kutokana na umuhimu wa mchezo. Ingekuwa ni mechi tu ya kawaida wala kusingekuwa na shida, lakini mechi ya Simba na Yanga kunakuwa kuna ulinzi wa hali ya juu, na hasa timu zinapokuwa zinakaribia kukutana. Ingekuwa kama bado labda mwezi mmoja au labda kiasi cha labda wiki mbili tatu hapo sawa, lakini bado siku kadhaa tu. Kwa hiyo lazima uwanja uwe katika hali fulani ambayo ya ulinzi na hujuma inaweza ikatokea wakati wote. Ndio maana unaona kuna ulinzi mkali na hakuna mtu yote ambaye anaweza karuhusiwa kuingia uwanjani.
Wanasema kwamba askari wa Mwanza hawafahamu watu wa Dar es Salaam.
Na watu wa Dar es Salaam siku zote huwa wakija wanakuja na jambo, ndio maana unaona viwanja vinakuwa vimefungwa.
Lakini Juma, tuongelee hapa, tumeweza kuangalia ripoti ya Ahmed Ally. Huyu ni msemaji wa timu ya Simba na mkuu wa kitengo cha habari cha Simba.
Ndio
Anazungumzia hali ya kambi ikiwamo kuimarika, hajasema moja kwa moja kwa Clatous Chama, lakini pamoja na Aishi Manula ambaye alipata majeraha katika mechi kabla ya mchezo wa Simba dhidi ya timu ya Geita.
kwa baadhi ya wachezaji.
Wewe umechezea kikosi hiki cha Simba. Kwa taarifa hizi unadhani ni kuimarika kwa kidogo au ni zile siri za kambi?
Hapana, hiyo ni faraja kubwa sana, kwa sababu tumesikia kama Manula aliumia akiwa kwenye vyumba vile vya kubadilishia kule nguo, na tumesikia Mkude naye alikuwa vile vile majeruhi, na kuna baadhi ya nani, kuna baadhi Chama naye tumesikia naye vile vile alikuwa majeruhi. Sasa kuimarika kwa wachezaji watatu viungo, hii ndio viungo vya timu ya Simba ukichanganya na baadhi ya wachezaji wengine, lakini kuimarika kwa Chama, kuimarika na Mkude kutaifanya safu ya kiungo ya Simba kuwa ni bora zaidi, kwa sababu Simba ukiangalia kuna mechi kama hii ikimkosa Mkude ikamkosa na Chama, huwa unaona kabisa pale katikati kunakuwa kumepwaya. Sasa Ni jambo zuri ambalo amelizungumza msemaji wa Simba kuwa baadhi ya wachezaji tayari wameshakuwa wanafanya mazoezi mepesi mepesi. Hiyo kwa upande wa washabiki na wapenzi wa Simba inakuwa ni faraja kwao.
Lakini pia kwa upande wa Yanga tunaona kocha msaidizi Cedric Kaze amezungumzia kile ambacho akizungumza baada ya mchezo wao wa mwisho hapa, kutengeneza mbinu, kurekebisha makosa ambayo waliyafanya kama kupoteza nafasi nyingi sana katika mchezo ule ili kuweza kuibuka na ushindi katika mchezo huu kwenda kucheza fainali ya Arusha.
Mpira ni mchezo wa makosa. Kwenye mpira vitu vya namna hiyo lazima vitatokea, kukosa magoli, kufunga au chochote kinaweza kikatokea kusema ukweli. Kwa sababu unaweza ukawa kama tumeona ile mechi ya Yanga waliocheza na wale nani yule Dickson Ambundo ni mchezaji mzuri, lakini unashangaa unaona amekosa magoli mengi tu ya wazi ambayo angeweza kuyafunga.
Na biashara.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokea katika mchezo na huwa vinaweza vikamtokea kwa mchezaji. Lakini kwenye mechi ya Simba na Yanga vile vitu tunaomba visije vikatokea, kwa sababu vikitokea vitu vya namna ile inaonekana tayari ni hujuma. Kwa hiyo tunachoomba kwa wachezaji wote wa Simba na wa Yanga wanapoingia katika maeneo ambayo yanakuwa maeneo ya utulivu, basi watulie, kwa sababu vinginevyo itakuja kuonekana huko na hasa ukizingatia wachezaji wengine wametoka hapa mkoani kwetu Mwanza, isije ikaonekana kama huyu bwana kwa sababu ametokea huko basi kuna mambo fulani ambayo yamefanyika. Kwa hiyo tunaomba watulie, wacheze mpira, waoneshe uwezo, ufundi, waweze kufanya vizuri kusema kweli.
Wewe ni mchezaji ambaye ulikuwa unasifika kwa kupachika magoli na nadhani kwamba mimi mwenyewe nimekuwa ni shuhuda nikikuona wewe ukiifunga timu ya Yanga. Ni thamani gani mchezaji anayoipata aidha akiwa Yanga au Simba kuifunga timu pinzani?
Kiukweli hakuna mechi ambayo inakufanya wewe uwe bora kama mechi ya Simba na Yanga. Yaani ukiifunga Yanga au ukaifunga Simba, wewe unaonekana ni bora mwaka mzima. Yaani mwaka mzima wewe utakuwa unazungumzwa, mwaka mzima utakuwa huna matatizo yote. Yaani ni mechi ambayo ni aina yake kusema ukweli. Kwa hiyo unapata furaha, unapata faraja, unajisikia raha sana unapofunga. Kwa hiyo siwezi nikasema uifunge Simba, unapofunga. Sasa hiyo ni furaha sana kusema. Ni furaha sana. Hata mimi wakati nacheza mpira nikiifunga Yanga nasikia raha sana. Yaani inakuwa nahisi kama hii dunia yote ni ya kwangu kusema ukweli.
Ni ya kwako. Sawa, najua kabla tujarudi kwa studio kule kuna jambo ambalo nauliza. Unasema kwamba wachezaji wapate usingizi, mashabiki wapate usingizi. Je, wawekaji pesa, wewe unadhani sasa hivi hali iko vipi kwa Mohamed Dewji na kwa Ghalib Said Mohamed?
Wao tayari wameshafanya kazi yao. Kazi yao wameshamaliza. Kwa hiyo kazi iliyobakia sasa hivi ni kwa wachezaji kusema ukweli.
Wameifanya kweli inafika? Inafika?
Na inawezekana kabisa pengine wameshaenda kuzungumza na wachezaji huko makambini. Kwa jamani, sisi kazi yetu tushamaliza, kwa hiyo kazi iliyobakia ni ya kwenu. Kwa hiyo sasa ni kazi yao sasa wachezaji kusuka au kunyoa, kuhakikisha dakika 90 wanazitumia vizuri ili uweze kupata ushindi.
Na kama una ushauri kwa watu ambao wanaenda kutembelea kambi hizi za wachezaji ili tuweze kuona mchezo mzuri, unawashauri wakae muda gani katika hizo kambi au ni?
Mimi ni waombe watu ambao wanaenda kuwaona wachezaji wasiwachoshe sana wachezaji, kwa sababu mnapowachosha wachezaji wanakuwa wanafikiria vitu mambo mengi sana, hawafikirii tena mpira. Kuna vitu huwa vinafanyika pale kwenye kambi, vitu vingi sana kiasi ambacho hata mchezaji anakuwa anachoka. Sasa tusiende kuwachosha wachezaji na mambo mengi. Unajua kuna mambo mengi sana yanafanyika, mengine sio vizuri kuyazungumza hapa.
Yeah.
Kwa hiyo tungekuwa tunawacha wachezaji wanapumzika, wanafikiria tu mechi, mtu anafikiria mechi, anawaza mechi, anafikiria kesho akiingia uwanjani afanye nini, kuliko ni kwenda pale na kuanza kufanya mambo tena ajabu ajabu na nini, kiasi ambacho kwa kweli inakuwa sio vizuri. Mimi niombe tu hao, acha wachezaji wapumzike, wafanye mazoezi mazuri, watulie, wawaze, kwa sababu ndio mechi ambayo itamfanya mtu aonekane bora.
Ujio wa Azam TV kuelekea tarehe 28 katika jiji la Mwanza umetoa taswira gani na vingamuzi vinaendaje hapa, watu wanavolipia vinaendaje?
Kiukweli sidhani kama kuna mtu ambaye mpaka sasa hivi hajanunua kingamuzi. Hata mimi nimeuliza kule nyumbani nikamwambia bwana, vipi kwa kijana? Akasema, kaniambia bwana kipo. Tuna mwezi mzima hapa.
Na washalipia.
Wameshalipia siku mwezi mzima. Kwa hiyo mimi mwenyewe sina wasiwasi. Najua familia huko nyumbani iko vizuri Na wataangalia vizuri tu hii mechi ya Simba na Yanga.
Tunaye Baraka Mpenja akitangaza hii game. Umekuwa ukiangalia game. Wewe umetoka katika enzi ambazo walikuwepo pia wanamalizia wa Kongo wakina Charles Hilary, lakini wamekuwepo na generation nyingine hapa ikitangaza mpira wa redio.
Ndio.
Baraka Mpenja ataungurumisha hii game.
Kiukweli katika watangazaji ambao tunawapenda sasa hivi kuwasikiliza, mmoja wapo akiwa Baraka Mpenja. Mimi nampenda sana kwa sababu kuna vitu fulani ambavyo anakuwa wanasema
Analembesha.
anaviongezea vile udambwi dambwi vya kwenye soka, na anaweza akazungumza goli alafu akaliwekea mambo fulani hivi. Kwa hiyo utangazaji wake kwa kusema kweli tunaupenda na tunapenda endelee na tunamwombea kila la heri, Mwenyezi Mungu amsaidie huko mbele ya safari.
Safi. Wakongwe wa Mwanza TFF imewakumbuka. Wewe ukiwa ndio mmoja wa wapiganaji waliokuwepo katika ile kundi la wachezaji wa zamani, kuona thamani ya wachezaji na kile ambacho mnakichangia. Kwa kile ambacho akifanya Rais wa TFF Wallace Karia.
Kiukweli tunamshukuru sana sisi wachezaji wa zamani ambao tumecheza mpira, tunamwombea kila la heri kwa sababu katufanya sasa hivi, maana kuna vitu fulani ambavyo tunajisikia sasa hivi kama vile ndo kwanza tunacheza sisi mpira. Yaani katufungua, katuweka vizuri, katuahidi mambo mengi. Kwa ukweli tunamshukuru sana, tunaushukuru uongozi mzima wa TFF, tunaushukuru uongozi mzima wa mkoa, tunaushukuru viongozi wote wa chama cha mpira. Yaani wametuweka vizuri sana kwa sasa hivi na wametuahidi mambo mengi sana ambayo huko mbele wataenda kutufanyia.
Sasa mwisho nikikuuliza, tukiwaweka kwenye mkutano wa waandishi wa habari Haji Manara na Ahmed Ally, itakuwa burudani kwako? Burudani gani utaipata?
Itakuwa ni burudani ya hali ya juu. Na tena na mimi naombea sana hicho kitu kije kitokee, kwa sababu naamini kabisa Manara ni mtu ambaye fasaha wa kuzungumza, na Ahmed Ally naye vile vile ni yuko fasaha, yuko vizuri, kwa sababu ana vitu ambavyo unaweza ukavitafsiri ukasema huyu jamaa alikuwa wapi siku zote. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kati ya hawa watu wawili siku watakao kuja kupambanishwa, basi tutapata burudani moja nzuri sana.
Naam, Akida huyo ni Juma Amiri Maftah ambaye ni mchezaji wa zamani wa timu ya Pamba, Pamba ikitamba kweli kweli, lakini pia ni mchezaji ambaye alikipiga na kikosi cha Simba kwa mafanikio makubwa sana. Hii ndio bacha ambayo alikuwepo Amiri Maftah, Hussein Amani Masha, George Magere Masatu wakiweza kutoa mchango wao kwa timu ya Simba.
Msonga.
Na haya ndio ambayo ameyazungumza.